Asante. Habari za wakati huu ndugu waandishi wa habari, karibuni kwenye mkutano wetu wa kwanza na waandishi wa habari kwa waongozaji au waanzilishi na waendeshaji wa shindano la Uni Awards 2019. Leo tunategemea jukumu moja kubwa tu la kutangaza matokeo kwa washiriki wa shindano la Uni Awards kwa vyuo vyote vya Dar es Salaam. Tunakumbuka awali tulishaweka wazi kabisa kama waanzilishi au waandaji wa shindano la Uni Awards kwamba lengo kubwa ni hili shindano kuwa la kitaifa lakini na kimataifa au na mabara kwa ujumla, lakini tumeamua kuanza na shindano hili kwa Dar es Salaam tu. Kwa nataka kuwakaribisha sana sana waandishi wa habari kwa ajili ya kujua kilichojiri, kwa sababu Jumamosi tulifanya audition kwa ajili ya mchujo wa washiriki wote kwa vyuo vya Dar es Salaam vyote. Anayeongea hapa mimi naitwa Shauri Kayandabila ambaye ndiye project manager wa Uni Awards ama University Awards Tanzania. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii kuwatambulisha au kuendeleza na jukumu la utambulisho ambalo ndio jukumu kubwa la kujua walioko mbele yenu ili muweze kujua kwamba kila aliyoko mbele yenu ni nani na jukumu lake ni lipi. Karibu coordinator.
Habari, kwa majina naitwa Happiness Ndalo, ni coordinator wa Uni Awards. Napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru waandishi wa habari kwa kuweza kufika hapa ili kuweza kurusha tukio letu live, na napenda kuchukua na fursa hii kumkaribisha Chief Judge ili aweze kutoa matokeo au majina ya washiriki walioweza kupita katika mchuano wetu.
Sawa.
Mtambulisho.
Tambulisha.
Yeah.
Naitwa Saidi Yusufu. Lakini wako wengi ambao wananifahamu kama Sayus. Ni mwenyekiti wa majaji ama chief judge. Karibuni sana waandishi wa habari. Nadhani mpo salama. Kila mtu ana hamu ya kusikia matokeo, si ndio? Basi fresh, tuwe pamoja mpaka mwisho.
Yeah, kabla ya kuendelea nitaomba nizungumzie kwa wale ambao labda huenda bado walikuwa hawajajua kuhusu shindano hili kama lipo, waweze kujua kwamba hili shindano lipo na wajue nini dhamira au dhima ya hili shindano kwa vyuo vyote vya Dar es Salaam, lakini baadaye hapo itakuwa Tanzania na kimataifa. Event imelenga sana kwa vijana wa vyuo vikuu. Nadhani hapo kabla kwa wale ambao walikuwa wanatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram, lakini pia kwenye account ya sponsor wetu mkubwa Uni Online TV, tuliweka wazi kwamba tuna focus kwenda kuinua vipaji kwa vyuo vikuu. Vyuo vikuu kuna vipaji vingi sana, lakini tumeona kwamba vile vipaji vimekuwa vikionekana baada ya kumaliza vyuo au baada ya kuonekana kwamba sio wanafunzi tena, ndio vile vipaji vinathaminika. Sasa sisi tumeona kama vijana ambao tumeona hiyo changamoto, tutoe suluhisho kwa maana ya kuambia wale walioko nje lakini na soko la sanaa kwamba vyuoni kuna vijana ambao wana vipaji ambao si lazima wawekeze kwenye hivi vipaji baada ya wao kumaliza chuo, wawekeze hata kabla ya kuwa bado ya wako chuo, ili waweze pia kupata vipato, kwa sababu kupitia vipaji vyao wanaweza wakatengeneza ajira. Kwa hiyo lengo ni hilo kubwa, lakini kingine ni kuendelea kutengeneza wigo mpana wa sanaa, kwa sababu sanaa tumeona watu ambao wanashiriki kwenye sanaa tunategemea wao ni watu wenye umri mkubwa, lakini sanaa haijalishi kwa sasa hivi, kwa karne ya sasa hivi sanaa haijalishi umri. Tumekuwa tukiona hata watoto wadogo wakiigiza. Nadhani mmekuwa mkiona hata kwenye filamu kubwa watoto wadogo wanaigiza na wanafanya vizuri. Wanaimba, wanafanya vizuri. Kwa hiyo tunategemea kwamba kupitia hii platform ya Uni Awards kwamba tunaenda kuwainua vijana ambao wanaweza kufanya vizuri kwenye industry ya sanaa. Lakini ningependa pia kujulisha umma kwamba tutakuwa na utaratibu wa kupiga kura baada ya matokeo, ambapo tutatoa utaratibu kwa kutumia website. Kwa hiyo kitu ambacho nitaendelea kuwaomba ni kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, mitandao ambayo inaendesha hili shindano au inatoa information kuhusiana na namna hili shindano linavyoendeshwa.
Lakini cha pili ni tarehe ya kufanya hii event. Event ya Uni Awards 2019 tunatarajia kuifanya tarehe 21 mwezi wa 6 pale katika ukumbi wa Millennium Tower, na tunategemea watakuwepo viongozi wa serikali, watakuwepo wadau wakubwa wa sanaa kwa Tanzania, ikiwezekana nje, kwa sababu kuna watu tayari tulikuwa tumeshawasiliana nao kama watapata hiyo nafasi. Lakini pia tunategemea kwamba watakuwepo wanaofanya vizuri kwenye sanaa kwa hapa nchini kwetu Tanzania, wakiwemo wasanii wakubwa, wacheza filamu, makomedian. Kwa hiyo tunategemea hao watu wote watakuwepo. Kwa hiyo tunachoweza kusema ni kila Mtanzania ambaye anapenda sanaa au anapenda kuona vijana wakifanya vizuri kwenye sanaa asikose kwenye siku ya fainali ambayo ni tarehe 21 mwezi wa 6. Lakini swala lingine ni utaratibu wa tiketi. Tiketi tunatarajia kutokana na uchumi kwa vijana wetu pamoja na Watanzania wote kwa ujumla, wana Dar es Salaam na ambao sio wa Dar es Salaam, ambao huenda wakawa kwenye hiyo tarehe wakawa Dar es Salaam. Tunategemea tiketi kwa kawaida tutauza tiketi kwa shilingi 10,000. Hicho ni kiasi cha mwisho kwa maana kidogo, kwa kiwango kidogo cha kuanzia. Lakini VIP itakuwa shilingi 30,000, lakini tutakuwa na double. Tutakuwa na double kwa wale ambao ni wako kwenye au ana rafiki wa kike au wa kiume au ana rafiki yake, hata kama ni wa kiume, jinsia moja ni rafiki yake. Hiyo tiketi humhusu mtu ambaye ana rafiki wa kike au wa kiume tu, no. Hata kama ni rafiki yako wa kiume, tiketi hiyo itauzwa kwa shilingi 19,500. Muwe wawili, haijalishi jinsia. Lakini pia tutakuwa na tiketi ya VVIP. Hii nadhani kwa wale ambao hatupendi bugudha, tunapenda kuona vijana wakiwa wako live, wakiwa wanafanywa interview, kumuona pia mheshimiwa mgeni mwalikwa, mgeni rasmi wa hilo tukio akiwa karibu yako. Itauzwa kwa shilingi 50,000. Fedha ambayo nadhani ni kwa kiwango cha kawaida tu kwa tukio hili. Ni tukio kubwa sana, tulitarajia labda iwe zaidi, lakini tunaona kwamba uchumi wetu bado tunategemea vijana wanaendelea kukua kiuchumi. Jambo lingine ni kuendelea kuwasisitiza tu kwamba tuwaombe sasa muwe waangalifu kumsikiliza Chief Judge, kwa sababu kinachotokea hapa ni kwamba kikubwa kilichotuleta ni kutangaza matokeo kwa vijana walioshiriki kwenye ile shindano. Kwa hiyo hiki ndio kikubwa. Naomba nisiwe mzungumzaji mkubwa sana kwa sababu hili ni eneo ndo lililotuleta na lililotuweka hapa. Chief Judge, karibu sana.
Naam. Shukrani.
Karibu sana.
Kikubwa kwanza niwasalimie kwa mara ya pili, habari zenu. Salama. Pili, asanteni sana kwa kuja. Asanteni kwa kusikiliza wito wetu, asanteni kwa kutujali, asanteni kwa kuwa pamoja, asanteni kwa sapoti zenu. Labda nianze kuzungumzia kwa kifupi kabla ya kutaja matokeo ya watu ambao wamepita katika audition, ni kwamba tulipata washiriki 112 kutoka katika vyuo mbalimbali hapa jijini Dar es Salaam, na tulikuwa tuna categories 11 ambazo nitazitaja baadaye, na kila category nitataja watu ambao wamepita. Kuna idadi tofauti tofauti ya watu ambao wamepita. Kingine ambacho nataka nikiweke wazi ni kwamba waliopita kwenye audition wamepitishwa na majaji, kwamba majaji waliowajaji pale kila mmoja alionyesha alichokuwa nacho. Kulikuwa kuna jopo la majaji 6, na katika jopo lile la majaji 6 kila jaji alitoa view zake kwa kila mshiriki, lakini pia kulikuwa na marks ambazo zilitolewa na majaji. Kwa hiyo kila mshiriki aliyepita hapa amepita kwa marks. Na kama wewe ulishiriki lakini haukufanikiwa kupita, haimaanishi haujui. Unajua, lakini mwisho wa siku lazima wapatikane wachache ambao watafanyaje, watasonga mbele. Kwa hiyo ulishiriki ukakosa nafasi, tuombe Mungu tukutane tena mwakani. Huu ni mwanzo tu, lakini sio mwisho. Mimi ningeomba sasa mnipe masikio yenu, mniazime masikio yenu kama siku nisikiliza, ili nitaje watu ambao wamefanikiwa kupita katika mzunguko wa kwanza na ambao wataelekea katika mzunguko wa pili, lakini pia ndio mzunguko wa fainali ambao tutaungana nao tarehe 21 mwezi wa 6, si ndio eh?
Ndio.
Pale Millennium Tower kuwapata wale vinara wa Uni Awards wa mwaka 2019. Ningeanza kwanza na category ya kwanza ambayo inahusisha maphotographers. Walijitokeza maphotographers kadhaa, Lakini katika kipengele hiki wamepita maphotographers wawili, ambaye photographer wa kwanza anaitwa Brighton Minja. Huyu Brighton Minja anatokea chuo cha Ardhi. Lakini pia kuna Ibrahim Salmin. Ibrahim Salmin anatokea chuo cha UDSM, University of Dar es Salaam. Au ndio upande wa photographers. Lakini pia upande wa fashion, kwenye upande wa fashion walikuwa washiriki 8, lakini katika hao washiriki 8 waliofanikiwa kupita kuelekea katika fainali ya tarehe 21 ni tuna Jacqueline Joseph. Jacqueline Joseph mwanafunzi wa TIA, Tanzania Institute of Accountants. Lakini pia tuna Winfrida Majuka. Winfrida Majuva ni mwanafunzi wa Ardhi University. Tutakuwa naye pale tarehe 21. Lakini pia tutakuwa tuna kipengele cha tatu ambacho kinahusisha graphics. Hapa kwenye graphics kuna logo designers, walishiriki logo designers, walishiriki watu wa kutengeneza motion graphics, na walikuwa watu kadhaa, ila wamefanikiwa kupita wawili, ambapo kuna Nixon Ivan. Nixon Ivan anatokea chuo cha TIA, Tanzania Institute of Accountants. Lakini pia wa pili kuna Ali Mohamed. Ali Mohamed anatokea chuo cha Ardhi pia. Na kipengele cha nne au contestants wa sehemu ya nne ni kundi la dancing. Kundi la dancing. Kwenye kundi la dancing tulikuwa tuna washiriki kadhaa, kulikuwa kuna makundi na kulikuwa pia kuna dancers mmoja mmoja, tuliangalia yote hayo. Wamepita makundi matatu katika dancing. Wa kwanza ni Simon Junior. Simon Junior anatokea DIT, Dar es Salaam Institute of Technology. Yeye alikuwa peke yake. Lakini pia kuna The Cracker Dancer, The Cracker Dancers. Hawa wanatokea chuo cha maji. Ni kundi ni kikundi cha watu. Lakini pia kulikuwa kuna Hagai Brown. Huyu Hagai Brown anatokea chuo cha kodi. Ya, chuo cha kodi. Kundi la tano tulikuwa tuna presenters. Hili ni kundi la media presenters. Walijitokeza ma presenters kadhaa kadhaa, lakini waliofanikiwa kupita katika kundi hili ni watu watatu na majina yao ni Apafra Sabibi. Apafra Sabibi anatokea NIT, National Institute of Transportation. Wa pili anaitwa Isaac David. Isaac David anatokea chuo cha TIA, Tanzania Institute of Accountants. Lakini pia kuna Kiboko Manyerere. Kiboko Manyerere huyu anatokea chuo cha Ardhi. Lakini upande mwingine pia tulikuwa tuna kipengele cha drama. Kulikuwa kuna kipengele cha drama. Hiki ni kipengele cha sita, hapa linahusisha waigizaji. Katika kipengele hiki kulikuwa kuna waigizaji kadhaa kadhaa. Tulitambue kitu kimoja kwanza kwamba kwenye kipengele cha waigizaji hatukuwa tuna best actor na best actress. Tulitaka muigizaji mmoja ambaye either awe mwanamke au mwanamume, lakini cha msingi ni mwigizaji mmoja. Ndio maana tukaweka katika terms ya drama, ila walijitokeza mbalimbali, walijitokeza wanawake na wanaume pia, lakini waliofanikiwa kupita ni waigizaji watatu, ambaye mwigizaji wa kwanza aliyepita anaitwa Frank Ruben. Frank Ruben anatokea CBE, chuo cha elimu ya biashara Tanzania. Lakini pia kulikuwa kuna Consolata F Nyoni. Consolata F Nyoni huyu anatokea chuo cha TIA, Tanzania Institute of Accountants. Lakini pia kulikuwa kuna Abdul Karim Chilinga. Abdul Karim Chilinga anatokea chuo cha fedha IFM. Hiyo ni kategori ya sita. Lakini pia kuna kategori ya saba. Kategori ya saba ni modeling. Kulikuwa kuna mamodo mbalimbali ambao walifika katika audition kuonyesha uwezo wao. Na katika mamodo waliofika, waliopita ni modeling wanne, ambaye wa kwanza anajulikana kwa jina la January Rabia. January Rabia huyu anatokea chuo cha Tanzania Institute of Accountants TIA, Chuo cha Uhasibu. Lakini wa pili anajulikana kwa jina la Fortune Fortunatus. Huyu anatokea Mwalimu Nyerere, chuo cha Mwalimu Nyerere Academy. Lakini pia kulikuwa kuna Beatrice Mjustine. Beatrice Mjustine naye pia anatokea chuo cha Mwalimu Nyerere. Hawa Mwalimu Nyerere wameingiza watu wawili katika kipengele hiki ambao tutakutana nao tarehe 21. Kwa hiyo nadhani vibe la wanafunzi wa Mwalimu Nyerere litakuwa kama lote, si ndio jamani? Lakini pia kuna mtu anayejulikana kwa Gueka Kuzenza. Huyu Gueka Kuzenza ni mwanafunzi wa chuo cha University of Dar es Salaam, UDSM. Hiyo ndo nafasi ya modeling na hao ndo wanne waliopita. Kipengele kinachofuata ni kipengele cha 8. Hiki kilihusisha fine arts, tunamaanisha uchoraji, fine arts. Walijitokeza mabingwa kadhaa kadhaa mavyuoni huko wanaojua kuchora na wanajua kuchora, na mimi nataka baada ya event hii niombe hata mmoja wapo anichore au wote washindanie kunichora mimi, afu nitajua malipo yake.
Hivi kwenye modo hatukuwa na male na female?
No, tuli combine pamoja. Kwa wamepita males na female, lakini tutahitaji model mmoja tu, either mwanamume au mwanamke.
Sawa sawa.
Nadhani tunaelewana waandishi. Okay, katika fine arts hapa uchoraji tulikuwa tuna Joseph Shula. Hapa wamepita watu wanne. Kulikuwa kuna Joseph Shula ambayo jamaa anatokea Dar es Salaam Institute of Accountants DIT. Pia tulikuwa tuna William Mlagulwa. William Mlagulwa naye anatokea DIT, Dar es Salaam Institute of Technology. Kama tunavyoona inamaanisha kwamba DIT wako juu katika uchoraji, au wamefanikisha kupitisha watu wawili kati ya watu wanne. Lakini pia kuna Kwenyuka Sylvester. Kwenyuka Sylvester, kumradhi. Huyu naye anatokea UDSM, University of Dar es Salaam. Wa mwisho ambaye ni wanne ni Crispin Deogratias. Huyu Crispin Deogratias anatokea chuo cha uhasibu Tanzania Institute of Accountants TIA. Hicho kilikuwa kipengele cha 8. Katika kipengele cha 9 tulikuwa tuna entrepreneurship. Haya mambo ya Ankara yale, wale wanaojua kutafuta, wanaojua ubunifu wa kuisaka pesa. Entrepreneurship, kulikuwa kuna watu kadhaa kadhaa ambao walijitokeza, lakini katika watu waliojitokeza tumefanikisha kuwapata washiriki wanne ambao tutaenda nao pia tarehe 21 mwezi wa 6 pale Millennium Tower. Na mshiriki wa kwanza ambaye alipita alijulikana kwa Marungo Kennedy. Marungo Kennedy anatokea chuo cha Ardhi, Ardhi University. Lakini pia tulikuwa tuna Emmanuel Kunambi. Emmanuel Kunambi anatokea chuo cha elimu ya biashara CBE, College of Business Education. Lakini pia tulikuwa tuna Salim A Mbeleko. Salim A Mbeleko anatokea chuo cha kumradhi. Salim A Mbeleko anatokea chuo cha TIA, Tanzania Institute of Accountants, chuo cha uhasibu. Lakini pia wanne katika duru hili anajulikana kama Aisha S Salim, mwanamke huyo, mwanamama huyo, naye amejitokeza hapo. Anaitwa Aisha S Salim ambaye anatokea chuo cha University of Dar es Salaam UDSM. Nadhani kipengele hicho tumehitimisha kama hivyo, wamepita watu wanne. Kipengele cha 10, hiki kipengele niweke sawa kidogo. Hiki ni kipengele cha music kinachohusisha kuimba, lakini hiki kipengele kimegawanyika mara mbili, ambayo hiyo mara mbili yake inafanya kutimiza vipengele 11. Sijui tunaelewana hapo? Vimegawanyika, kipengele cha music kimegawanyika mara mbili, ambapo tuna wasanii wa Bongo Flava kuimba R&B, gospel, yote nadhani inaingia hapo hapo, lakini inahusisha kuimba. Lakini pia kipengele hiki kitahusisha hip hop, wale wa yoyo wale wa kuchana chana wale hip hop. Kwa hiyo hiyo inafanya hii category iwe na vipengele viwili in one, ambacho itatimiza 11 kwa 10. Nadhani tumeelewana hapo. Labda ningeanza na watu ambao ni waimbaji Bongo Flava. Kuna Jimmy Castro. Jimmy Castro anatokea Tanzania Institute of Accountants, chuo cha wahasibu cha Tanzania. Lakini wa pili anajulikana kwa Sise Christopher. Sise Christopher anatokea chuo cha Ardhi. Lakini kuna Esther Oging.
Esther Oging pia anatokea chuo cha Uhasibu, Tanzania Institute of Accountants. Lakini pia kuna Yusuf Ramadhan. Yusuf Ramadhan naye anatokea chuo cha Uhasibu, Tanzania Institute of Accountants. Lakini kuna William, kumradhi, kuna William Machewa. William Machewa naye anatokea chuo cha Uhasibu, Tanzania Institute of Accountants. Lakini tukija kwenye hapo hapo kuimba, kuna mwanafunzi mwingine anatokea chuo cha CBE, anajulikana kwa jina la Thabit Kasim, anatokea CBE. Lakini pia kuna Bryson Yohana. Bryson Yohana anatokea UDSM. Nadhani tunaona hapo, hii ni kipengele pekee ambacho karibia vyuo vyote vilivyoshiriki vimepata nafasi ya kumuingiza mshiriki wake. Tumeona hapo waimbaji wamepita 7 wa Bongo Flava, lakini pia kuna watu wa hip hop ambapo inatimiza kuwa kipengele cha 11. Tunaelewana lakini tuko pamoja eh?
Kabisa.
Katika kipengele cha 11 tuna wasanii wa hip hop watatu. Wa kwanza anajulikana, wapo wanne. Wa kwanza anajulikana kwa jina la Sofia Mtuka. Sofia Mtuka ni mwanamuziki wa hip hop, anatokea chuo cha DUCE, chuo cha walimu DUCE. Lakini pia kuna Khatib Magajuka. Khatib Magajuka ni mwanafunzi wa hip hop, ni mwanafunzi wa TIA ambaye naye amefanikiwa kupita katika kipengele cha hip hop yoyo ile. Lakini pia kuna Yusuf Nzal. Yusuf Nzal anatokea chuo cha Mwalimu Nyerere, naye amefanikiwa kupita katika kipengele hiko. Lakini pia kuna Goodwill Mkiza. Goodwill Mkiza naye anatokea chuo cha Mwalimu Nyerere. Kwa maana hiyo tunatimiza kategori 11 ambazo tutaziwasilisha siku ya tarehe 21. Hawa washiriki ambao wamefanikiwa kupita hapa tutakutana nao, tutawapa utaratibu ulivyo, lakini wewe ambaye unaangalia sasa hivi pia utapata utaratibu wa jinsi ya kuwapigia kura. Tukumbuke kura ni 100%, zimegawanyika katika makundi mawili. 50% ni kura za majaji, 50% ni kura za mashabiki. Kwa hiyo wewe shabiki, piga kura kadri uwezavyo kwa mshiriki ambaye unampenda ili kumsababishia awe na kura nyingi zaidi. Atakapopata za majaji, hata kama ni kidogo, basi zifanyeje? Zimnyanyue. Nadhani milango ya upigaji wa kura itatangazwa hivi hivi punde. Cha msingi tu ujichange. Wewe ambaye unatuangalia sasa hivi ujichange tarehe 21 tu, kuna mambo mengi sana ambayo yataenda kutokea pale. Usisubiri ukahadisiwa. Inaweza kawa kuna watu walikosa audition. Nimepata taarifa kuna watu wanapiga simu wanaomba labda wangeshiriki kwenye audition ya pili, lakini kwa bahati mbaya kilichofanyika kimeshafanyika, hatuwezi kurudi nyuma. Kama ulikosa audition ya mwaka huu, basi tuungane mwakani. Kama unajuta kukosa audition, basi usijute kukosa event yenyewe, uje pale tushirikiane pamoja. Nadhani kuna cha kuongezea hapa.
Kwa upande wako wewe,
Mimi kwa upande wangu, labda kama kuna maswali yoyote kutoka kwa wanahabari mnaweza mkauliza, ili tuweke wazi kila kitu kifahamike. Na ndio maana nimeamua kuweka wazi upande wa kula, maana unaweza ukashangaa baadaye mtu anakula 1000 afu mwingine anakula 900 afu yule 1000 akakosa. Ndio maana nikasema kuna 50-50 majaji.
Naomba kwa waandishi wa habari, naomba samahani kidogo. Kabla ya kuruhusu maswali, nitaomba ni kwanza tuwashukuru wadhamini kabisa wa shindano la University Awards au ama Uni Awards 2019 ambao wametuwezesha mpaka kufika hatua hii. Tuna Uni Online TV ambao ndo waanzilishi kabisa, kwa maana ya watu ambao wa mwanzo kabisa kusaidia kwenye social media, kwenye YouTube yao account, kwa maana kuhakikisha kwamba University Awards 2019 inasikika masikioni mwa Watanzania, na kiukweli wamefanya kazi kubwa sana. Walianza na waandaaji tangu mwezi Machi. Unaweza ukaona kwamba wamefanya kazi kubwa.
Lakini tuna wahisani wengine kwa maana ya sponsors Adventure Photos ambao ni wadhamini wakubwa sana, wanatusaidia sana, wamekuwa na sisi tangu tulipoanza harakati za shindano hili. Mimi kama project manager nawashukuru sana, lakini pia na timu nzima ya Uni Awards 2019, lakini pia Coca-Cola Tanzania ambao nafikiri kanda ya Pwani kwa maana ya Dar es Salaam na mikoa ambayo inazunguka Dar es Salaam wametusaidia sana. Nafikiri nashukuru sana kwa manager wa Coca-Cola ambaye kimsingi natamani uendelee na sisi pia kutusaidia, endelea kutushika mkono, endelea kuwashika mikono pia vijana ambao wana mawazo mazuri ambao nadhani yanaweza yakasaidia kutibu ugonjwa wa ajira kama wana vipaji walivyonavyo, wasivizike. Lakini hii Coca-Cola ni kupitia kinywaji chao cha Minute Maid ambacho ni kipya kabisa nadhani kwa Watanzania ambao wanakunywa juice, ni juice tamu kabisa. Waliokuwepo kwenye audition waliona, walikunywa, kila aliyefika alikunywa hicho kinywaji. Lakini kuna Smart Initiative, asante sana Smart Initiative ambaye amekuwa akiandaa mabonanza. Nadhani na sisi pia kama Uni Awards ama timu ya Uni Awards tutakuwa tunamsaidia pia kwa maana na yeye pia amekuwa akigusa kidogo jamii ya vyuo vikuu kwa maana ya wanafunzi. Kwa hiyo tunaamini pia yeye ni sehemu ya watu ambao ni muhimu sana kwenye shindano ya Uni Awards. Otherwise tuwashukuru pia Watanzania ambao wameendelea kutufuatilia na hao ni ndio sponsors wa muhimu pia, kwa maana ndio ambao wameendelea kutupa ushirikiano kuendelea kupush, kushare tunapokuwa tumepost kwenye mitandao ya kijamii. Wamekuwa ni watu muhimu, wamekuwa wakitumia bando zao kutusaidia watu wengine waweze kujua kwamba kuna Uni Awards ambayo inaendelea kwa vyuo vikuu vya Dar es Salaam. Kwa hiyo bila kusahau hao watu ni muhimu sana sana, na niwakumbushe tu kwamba bado shughuli ndo kwanza inaanza. Kwa hiyo tuendelee kuwa na moyo wa kusaidiana kwa maana ya kushare kwa watu wengine, kwa wale ambao ni washiriki, tuendelee kuwasisitiza wale mafanzi wetu, lakini pia kusaidia kwa wale ambao hawako kwenye mitandao ya kijamii kuwapa taarifa kwamba Uni Awards tarehe 21 mwezi wa 6 pale Millennium Tower itakuwa inafanyika. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba itakuwa ni ya moto, kwa sababu ni kitu cha kipekee kinafanyika kwa vyuo vikuu. Kwa hiyo usipende kukosa, yani usitamani na wala usije ukapatwa na changamoto yoyote ambayo inaweza kukufanya wewe usifike. Hata kama umesafiri, hakikisha siku ya tarehe 21 uko Dar es Salaam, na tunasisitiza wale huko mikoani pia, kwa maana ya Dodoma, Morogoro, Mbeya, Mwanza, Shinyanga, Rukwa, Katavi, Simiyu, wote ambao wako vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu waungane na sisi tarehe 21 kwa vijana ambao wana vipaji na wanafanya vizuri bado wakiwa vyuo vikuu. Chief Judge, nafikiri tunaweza tukaruhusu waandishi wa habari kwa ajili ya kuuliza maswali.
Labda coordinator na chochote kabla ya kuruhusu maswali.
Cha kuongezea hapo nilikuwa napenda kuhamasisha kwamba wasitamani kukosa siku ya tukio lenyewe, maana tukio tumejipanga, tukio itakuwa zuri, litapendeza. Yaani wasimiss siku ya tukio.
Okay. Nadhani waandishi wa habari na bloggers mbalimbali ambao tupo nao hapa mtakuwa mmeelewa na kusikia kile ambacho tumekiongea hapa. Ombi letu la dhati kwenu, kwanza tuwashukuru kwa kujitoa, lakini pia tunataka mfikishe kama ambavyo tumefanyaje, kama ambavyo tumeitoa sisi, inatakiwa wafikie watu kama ilivyo na watu waelewe. Labda nisiende mbali zaidi, turuhusu maswali kama kuna maswali mawili matatu. Naomba maswali yasiwe mengi zaidi kwa sababu bado tuna mambo mengine mengi ya kufanya.
Naomba turuhusu matatu.
Kwa hapana, usiwabane sana. Tutaangalia na time ndio tutakapofikia. Turuhusu maswali, waandishi wa habari, karibuni.
Labda Chief Judge, tungependa kujua ni vigezo gani ambavyo vilitumika kwenye kujudge.
Vigezo ambavyo vimetumika kwenye kujudge kama tunavyoona jina lenyewe ya University Uni Awards, na kwanza kuna kauli mbiu yetu kwanza nimeisahau inasemaje? Uni Awards
Kakisome.
Kaa kisomi.
Uni Awards kaa kisomi. Mimi si kwamba tulishirikisha wanafunzi wa vyuo vikuu vya Dar es Salaam. Plan ilikuwa tufanye Tanzania nzima, lakini kwa sababu ndo tunaanza, hata mtoto pia anaanza anatambaa, alafu baadaye anakuja anafanyeje, anatembea, anakimbia. Tukaamua tufanye kwa Dar es Salaam, tukatangaza fomu, uchukuaji wa fomu, watu wakachukua fomu wakajaza.
Baada ya hapo tukatangaza tarehe ya audition ambayo ilikuwa tarehe 1 mwezi wa 6, Jumamosi iliyopita nadhani. Watu walikuja, judgment ilitumika, kila mtu alipewa nafasi ya kuonyesha uwezo wake, kila mtu alipata nafasi. Kuna wengine pia walichelewa, lakini walipata nafasi ya kuonyesha uwezo ambao walikuwa nao. Lakini kulikuwa kuna jopo la majaji, sikuwa peke yangu, tulikuwa majaji kama sita hivi. Na katika majaji sita inaweza kawa sio majaji yote wakawa wana potential, yani too much potential ya kile ambacho kinafanyika katika kila category, lakini tulihakikisha kwamba kila category kuna jaji ambaye yuko potential. Kwa mfano kuna uchoraji, tulikuwa tuna jaji ambaye yeye ni professional mchoraji, yani ni professional, mtu ambaye anajua kazi yake anayoifanya. Kwa wale wachoraji walijajiwa vizuri tu, lakini kwa maoni ya majaji wengine pia walitoa maksi zao, lakini pia kulikuwa kuna category ya acting. Kwenye category ya acting kama ambavyo tunajua mimi mwenyewe ni director, haina utata hiyo, yani ukija pale najua kabisa kwamba wewe you can au you can't. Kwa hiyo tulijaji hivyo, na wale ambao waliweza kuonyesha vipaji vyao vizuri kama ambavyo tulitaka tuliwajaji, na majaji wale wengine ambao walikuwepo katika majaji sita, kila jaji alitoa pointi zake na maksi zake. Lakini pia kulikuwa kuna modeling, tulikuwa tuna mwanadada anayejulikana kwa jina la nani yule anaitwa Tina Christina, ambaye ni mbobezi, amebobea katika masuala ya mitindo na fashion.
Tina.
Alikuwepo pale, tunao tumeangalia, na kizuri kinajitembeza. Wanasema kizuri kinafanyaje?
Kinajiuza, kibaya kinajitembeza.
Kinajiuza, kibaya kinajitembeza.
Kinajitembeza.
Kwa kila kilichokuwa kizuri kilionekana na kilijajiwa, na kwa kuwathibitishia hilo tutaona ile siku ambayo event yenyewe itafanyika. Yaani hautojuta kuwepo kwa vitu ambavyo utaviona kutoka kwenye burudani ya watu ambao tutawaalika, lakini burudani ya wale ambao wamefanyaje, wamepita katika umchujo.
Wamepita ya
Nadhani tutakuwa tunaelewana eh? Kwa hivyo wamepita kwa judgment ya majaji, lakini awamu ya pili watapita kwa judgment ya mashabiki na majaji pia katika 50-50. Nadhani tutakuwa tumeelewana hapo.
Tumeelewana.
Swali lingine labda
Nina swali kwa event manager ama event nani
event manager, project
project manager.
project manager, na swali kwako.
manager.
Baada ya kufanya Uni Awards kwa Dar es Salaam, labda focus ambayo ipo mpaka sasa ni ipi labda?
Asante sana kwanza kwa swali zuri. Kama tulivyosema kwamba awali nikiwa natambulisha kabisa mkutano huu nimesema malengo ya Uni Awards ni zaidi ya hiki ambacho tunakifanya mwaka huu, lakini ni kwa sababu kwamba si kila lengo unaweza ukalikamilisha kwa wakati huo. Kwa hiyo kuna mambo ambayo tunaweza tukayafanya si mwaka huu mpaka mwaka kesho tunaweza tukayafanya au mwaka 2021. Kwa hiyo malengo ni kuhakikisha kwamba jamii ya wanafunzi ama wasomi wenye vipaji tunawafikia. Kwa maana ya Tanzania kote. Tumeanza na Dar es Salaam kwa maana ya mkoa ambao una vyuo vingi, lakini tutaenda Tanzania nzima, tutaenda hata East Africa. If possible, tayari tulikuwa na focus kwa maana tulishazungumza na meneja kwa maana ya mshauri mkuu kwamba hili vision yake lazima iwe ni dunia nzima, kwa sababu vyuo vikuu havipo Tanzania peke yake na watu ambao wana vipaji hawako Tanzania peke yake. Tumekuwa tukiona nje vipaji ndio vinawapa watu utajiri, na mmeona watu ambao wanapigana ngumi, yani ndodi tu au boxing, watu wanatengeneza fedha nyingi ndani ya dakika chache tu, raundi 12 watu wanalipwa mabilioni ya pesa pound. Kwa hiyo tunaweza tukaona nje kidogo wame advance. Sisi tunataka kuwekeza kwa maana ya kusaidia jamii, si Tanzania peke yake. Kwa hiyo focus ni kubwa.
Swali kwa coordinator. Mmeweka utaratibu gani ili kuweza kuhamasisha wanafunzi wengi kujitokeza siku ya event yenyewe?
Utaratibu tulioweka ni kutoa matangazo mbalimbali katika vyombo vya habari, katika mitandao yetu Uni Awards.
Labda mimi niongee kidogo hapo. Utaratibu ambao upo mpaka sasa hivi kuhakikisha kwamba kila mmoja anapata nafasi ya kushiriki tarehe 21. Kwanza ni kurekebishe siku ya events, hatuwalengi wanafunzi peke yake, kwa sababu swali lako umesema ndio unafanyaje kuwafikia wanafunzi. Hapana, sio wanafunzi peke yake, sisi tunawalenga Watanzania nchi nzima walio under 18, kwa sababu events itafanyika nadhani ni usiku itakuwa. Kwa Kwa ambao wapo juu ya miaka 18, yoyote yule, uwe mwanasiasa, uwe mwanakijiji, uwe mkulima, uwe mfanyabiashara, mwanafunzi, unakaribishwa. Tiketi zitapatikana katika vyuo vyote Tanzania. Vyuo vyote, I mean Dar es Salaam. Vyuo vyote tiketi zitapatikana Dar es Salaam, lakini pia matangazo mbalimbali yataendelea kuruka online TVs, yataruka kwenye TV stations mbalimbali, redio mbalimbali, kukuambia wewe ambaye sio mwanafunzi tiketi utaipata wapi.
Yeah.
Lakini pia nadhani mwandishi ambaye umeuliza swali na waandishi wenzako mtakuwa support kubwa sana kwetu kutangaza ili watu wajue tiketi zitapatikana wapi. Hivi soon tu tutataja tiketi zitakapopatikana. Nadhani nitakuwa nimeweka sawa katika dauti yako kwenye swali ulilouliza.
Na kwa kuongezea kwenye mitandao ya kijamii Uni Online TV watakuwa wakiposti mara kwa mara, kwa hiyo tunajua kabisa watu wanafuatilia kwenye Instagram page na ndo social media ambayo ina trend kwenye matukio makubwa kama haya, pamoja na Uni Awards _TZ ya na page zingine za vyuo vikuu, mfano UDSM tuna University Gang, tuna UDSM Updates, tuna Ardhi Celebrate, tuna TIA Celebrate, tuna IFM Celebrate, tuna DUCE Celebrate, tuna Mwalimu Nyerere Memorial Academy Celebrate. Hizo peji zote zimekuwa zikitusaidia sana kupush event. Kwa hiyo nafikiri hamasa itatokana pia na namna ambavyo wataendelea kutusaidia kwenye social media. Kwa hiyo tunaamini tutawafikia watu wengi.
Swali lingine?
Swali la mwisho kidogo kwa upande wangu, nilibahatika kuwepo siku ya audition kama chombo cha habari. Napenda kuwapongeza kwanza timu nzima ya Uni,
Shukrani.
Asante sana, asante sana.
lakini swali linakuja kwenye timu ya majaji, chief judge. Kwa listi hii ulioitaja nimeona wanafunzi wengi wametoka chuo cha uhasibu, alafu na event yenyewe hiyo siku ya audition ilifanyika uhasibu. Je, hamuoni audience yenu au mashabiki wenu ambao mtapenda wataenda kusikia hii list ya watu waliopita au wanafunzi ambao walikuja kushiriki, hamuhisi kwamba wataona mmefanya upendeleo kwa wanafunzi wa chuo cha uhasibu?
Asante kwa swali ndugu mwanahabari. Kwanza niweke sawa, nikuweke sawa. Swali lako kama nimesikia vizuri nasema kwamba umeona wanafunzi wengi wa TIA chuo cha uhasibu wamepita.
Ndio.
Nikusawazishe, kuna kategori zimetangazwa hapa hakuna mwanafunzi wa uhasibu hata mmoja. Au jamani hamjasikia? Zipo kategori ambazo hakuna mwanafunzi hata mmoja wa uhasibu aliyepita. Lakini labda wewe swali lako litakiwa liulize kwamba wanafunzi wengi wa uhasibu wamepita katika kipengele cha music. Nadhani ndio kipengele, hata mimi pia nimeona ndio kipengele ambacho wanafunzi wengi wamefanikiwa kupita. Lakini kikubwa sisi tulikuwa tunaangalia walioshiriki ni wakina nani na waliofanya vizuri ni wakina nani. Ni waondoe tu wasiwasi, hakuna uangalizi kwamba huyu amepita kwa sababu ni wa TIA, sijui huyu amepita kwa sababu ni wa UDSM. Hakuna udanganyifu wowote. Kilichoangaliwa hapa ni kura za majaji zimeenda kwa nani na akapita. Na niwaambie tu majaji waliokuwepo, tukio limefanyika TIA kama venue, lakini majaji waliokuwepo si kwamba majaji waliofanya ile kazi ni watu wa TIA au ni wanafunzi wa TIA, hapana. Kwa kila jaji alikuwa na jaji kutokana na maono yake, lakini baada ya hapo jopo la majaji likakaa, likaangalia marks za watu waliopigiwa kura kutokana na uwezo wao. Matokeo hayo yametoka, na ndio maana kuna category tunaona category nyingi tu mwanafunzi wa TIA utakuta kama yupo basi ni mmoja au hayupo kabisa. Lakini ya sio photographer peke yake, wengi hata kwenye dancing pia naona hapa yupo mwanafunzi wa TIA.
Photographer hayupo hata mmoja.
Lakini tukiangalia kwenye music, 90% ya watu waliochukua form upande wa music ni wanafunzi wa TIA. Na katika vyuo vingine utakuta labda UDSM wamechukua fomu watu wawili, CBE labda wamechukua fomu watu wawili, Mwalimu Nyerere kachukua fomu mtu mmoja. What next do you think? Sijui tumeelewana hapo eh?
Tunaomba tuwaombe samani, hatutoruhusu maswali mengine. Nadhani kwa maswali ni mazuri yaliyoulizwa na yametoa ufafanuzi na angalau maelezo yanaonyesha namna gani ambavyo Uni Awards kwa maana ya 2019 kwa vyuo vyote vya Dar es Salaam haina upendeleo kabisa. Tumeshirikisha vyuo vyote na mnaweza mkaona kuna baadhi ya vyuo kabisa hapa, si ndio bwana? Vimetoa, yani havijatoa mtu hata mmoja. Si kwamba hakuna na washiriki waliokuwepo, lakini walikuwa watu ambao hawajafanya vizuri. Kwa hiyo tunaomba tu melewe hivyo.
Ila wanaweza wakafanya vizuri mwakani.
Kwa hiyo next year tunaamini kwamba wanaweza kufanya vizuri. Lakini pia niwakumbushe tu kauli mbiu ya Uni Awards 2019 kaa kisomi.
Kaa kisomi.
Hicho ndio kitu kikubwa cha muhimu.
Moja, naomba nimalize, samanini kwa kuwachelewesha.
Lakini nyinyi ndio support kwetu, tunaomba mfikishe hizi taarifa kila mtu afahamu. Ila kuna kimoja ambacho nataka niongee. Mpaka sasa hivi bado madirisha ya sponsorship yanakaribishwa, yaani madirisha yako wazi kwamba mtu yoyote ambaye angehitaji kufadhili katika hali yoyote, kifedha, kiushauri, hali yoyote, yaani ukihisi ni mfadhili ambaye unaweza ukasimama na sisi ukatusaidia, makampuni ya simu, sijui vinywaji, makampuni ya usafiri, wote mnakaribishwa. Bado yani bado tunahitaji tufanye events yetu hiyo ya kuvutia zaidi, lakini ili kufikisha hilo lazima kuwe kuna watu ambao wanatushika mkono. Kumbuka kwamba walioshiriki katika kuandaa hili tamasha 90% ni wanafunzi na 90% wanalipa ada. Nadhani tunafahamiana hilo. Kwa 90% wanatoa pesa mifukoni mwao, yani kwamba sio wafanyakazi ambao wanaingiza pesa, lakini watu wameamua tu kujitoa. Kwa hiyo tunaomba hata serikali pia, wewe kiongozi wa serikali umeona umeguswa na vijana, yani vijana wanajaribu kufanya kila kitu kuona kwamba we are surviving.